Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajia kufanya ziara ya siku 3 katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma yenye lengo la kutembelea na kufungua miradi mipya yenye thamani ya shilingi bilioni 28.21. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio huo, ambapo amesema ziara hiyo itaanza Agosti 19 hadi 21 mwaka huu.
Nitumie fursa hii kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafanya ziara ya kiserikali mkoani Dodoma kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2024, yaani tunasema Jumatatu inayokuja. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais atafanya ziara katika wilaya ya Chamwino, Bahi, Mpwapwa, Kongwa, Kondoa pamoja na Chemba. Lengo la ziara hii ni kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya zetu pamoja na kuongea na wananchi katika mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Makamu wa Rais atatembelea, atakagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 28 milioni 281 laki 4 na 97. Jumla ya miradi 7 kutoka sekta za barabara, elimu, afya, maji pamoja na Wizara ya Kilimo. Ndugu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuwaita ni kutoa wito kwa wananchi wa Dodoma kujitokeza kwa wingi kutokana na ratiba za Mheshimiwa Makamu wa Rais katika maeneo yao. Siku ya tarehe 19, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataanzia eneo la Chinangali katika wilaya ya Chamwino, ambapo katika eneo hilo ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kiwanda cha zabibu. Na siku hiyo hiyo ataelekea wilaya ya Bahi ambapo ataweka jiwe la msingi katika mradi wa maji kijiji cha Ibihwa, pamoja na kugawa ng'ombe ya mbegu bora kwa wafugaji wa wilaya ya Bahi. Tarehe 20, Mheshimiwa Makamu wa Rais atatembelea wilaya ya Mpwapwa ambako atafanya kazi mbili, mojawapo itakuwa ni kuongea na wananchi katika jimbo la Kibakwe, lakini kazi ya pili itakuwa ni kuzindua mradi wa ujenzi wa shule katika jimbo la Mpwapwa. Lakini pia kutoka hapo ataelekea eneo la Kongwa Mtanana, ambako katika eneo hilo atatembelea ujenzi wa kiwanda au eneo la kudhibiti sumu kuvu, na baada ya hapo ataweka jiwe la msingi katika majengo hayo. Siku ya tatu tarehe 21 mwezi wa 8, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataweka jiwe la msingi katika mradi wa daraja kijiji cha Hurui katika wilaya ya Kondoa, na baada ya hapo atawatembelea watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Iboni katika eneo la Kondoa mji. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais atamalizia ziara yake katika wilaya ya Kongwa ambapo atazindua mradi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Chemba na kutembelea kitalu cha miche ya miti, na baada ya hapo atafanya mkutano mkubwa wa wananchi katika eneo la Chemba mjini. Nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta fedha nyingi na kupelekea mkoa wetu kuwa na miradi mingi, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais atapata nafasi ya kujionea kazi hiyo. Nitumie nafasi hii kutoa shime kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Hii ni fursa ya pekee ya kutembelewa na kiongozi mkubwa katika maeneo yetu. Wajitokeze kwa wingi ili kuja kushirikiana naye katika maeneo yote ambayo atapita, lakini pia kusikiliza mambo makubwa ambayo atakuja kuyasema yanayofanyika na serikali. Karibuni sana. Dodoma ni fahari ya Watanzania, tuifaharishe kupitia shughuli hii muhimu ya kiongozi wetu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini nitoe shime kwa wananchi Mkoa pamoja na wilaya zake zote na ngazi zote za serikali katika mkoa wa Dodoma tunaendelea kutekeleza kauli mbiu ile kwa vitendo ya kero yako wajibu wangu. Mpaka sasa zaidi ya kero 26,000 tumeshazishughulikia, na kati ya hizo 26,000 kero 22,000 tumeshazitolea majibu na takriban kero 4,800 ziko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo niendelee kuwaambia kuwa kama mkoa pia tuko tayari kuendelea kuwasikiliza, kuendelea kutatua kero zao kama ambavyo tumekuwa tukifanya, lakini kama liko ambalo wanafikiri ni la lazima, basi tutakuwa hatuna namna, lakini mkoa uko tayari kuendelea kushirikiana na wananchi kutatua kero zao.